Kwa mimi namshukuru sana Mungu, na kwa niaba ya watoto ambao leo Dr. Kimei na kamati yangu niliyoiunda mmenipatia milioni 120, ni sawa na watoto 60. Ni zawadi kubwa sana na ya muhimu kwangu ya mwaka mpya 2020. Na nina imani ya kwamba kila Mtanzania ana nafasi ya kufanya kitu kwa ajili ya watoto hawa. Hawakuchagua kuzaliwa hivi. Hakuna baba wala mama aliyeomba mwanaye awe katika mazingira hayo. Na kama Mungu amekuepusha wewe, jua amekuepusha ili uwe baraka kwa wengine. Kuna watu sasa hivi wanapanga safari, wanapanga matumizi makubwa ya pesa, matumizi mengine makubwa hayana hata utukufu wa Mungu. Lakini pia wanao mipango kwa ajili ya 2020. Lakini kwa mujibu wa madaktari, na sio tu kwamba madaktari, vipimo, wako watoto kama hatutawashika mkono 2020 mwezi wa 5 wanaweza wasiuone, mwezi wa 4 wanaweza wasiuone, wala mwezi wa 7 wasiuone. Kwa nazidi kuwasihi wote ambao mtatusikia kupitia vyombo vya habari, tukubali nasi kufanyika baraka, tukubali kuwa sehemu ya kurejesha furaha kwa watoto hawa, tena bila kutarajia malipo yoyote. Narudia, bila kutarajia malipo yoyote. Na kamati hii ambayo Dr. Kimei anaiongoza, yule ambaye yuko committed endelea naye, yule ambaye anaona yuko busy na mambo yake wala. Lakini kichwani mwako Dr. Kimei, kumbuka maneno ya Mungu, anasema yuko tajiri mmoja aliyelima akavuna akajaza maghala yake yote, na ukafika wakati akasema sasa ni wakati wangu wa kula na kustarehe. Biblia inasema Mungu akauondoa, akasema we mpumbavu, akakatisha na maisha yake, kwa sababu Mungu hakumpa kile chakula ili ale yeye peke yake, hakumpa ule utajiri ili yeye anufaike na familia yake, bali alimpa ili watu wengine wapate kula badala ya kubaki wanakula makombo na kufa na njaa. Lakini kama kuna maneno mengi yanasemwa, nilikuwa gerezani hukuja kuniona, nilipokuwa na njaa hukulipa chakula, na nilipokuwa uchi hukulipa maviko, maana ya nguo. Maneno haya bado yanatusihi katika maandiko ya Mungu ya kwamba tunavyotenda kwa hawa tunamtendea Mungu, kwa sababu watoto ni malaika wa Mungu. Mungu amewatambulisha kama malaika, na ndio maana kwenye familia ukipata mtoto unaona umepata baraka. Kuna imani ya kwamba wale wenye moyo, tena jambo hili wala hata sio la kushurutisha, wale wenye moyo watakao kuwa wako tayari, sisi twende nao, kwa sababu hatutafuti kuonekana kwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunatafuta kukamilisha kazi ya uumbaji ya Mungu aliyeketi mahala patakatifu mbinguni. Sababu najua ingeitwa tu hapa forum ya kwenda Ikulu, ungeshangaa hata leo idadi ya wale waliokuja nao isingekuwa hii, na kila mmoja angebadilisha ratiba zake, lakini kwa sababu wamesahau ya kwamba Mungu ni mkubwa kuliko Ikulu, na sisi tunamtafuta Mungu ili kuyaweka mambo yote duniani yakae vizuri zaidi. Profesa Janabi, nimeongea haya kwa sababu sio na hasira, hapana, lakini najaribu kuvaa viatu vya kina mama na kuona sikukuu inakuja, wao sikukuu yao ni nini? Sio mabia kujaa mezani. Wao sikukuu yao ni watoto wao kupata matibabu. Yale mateso ya kulia na kukohoa, kutokula, mpaka mtoto analia, mama naye analia, unakuta daktari anajikuta analia. Kwa sababu gani? Maumivu wanayopata hawa si maumivu ya kawaida ambayo wengi wetu leo tumepata nafasi ya kutembelea na tumeweza kuona.